Mtazamaji mpendwa, Kanisa Katoliki Tanzania lipo katika shamra shamra za sherehe za jubilei ya miaka 150 ya uinjilishaji Tanzania bara na miaka 100 ya upadri, yaani tangu mapadri wa kwanza kabisa wazalendo wapewa sakramenti ya daraja takatifu ya upadri. Sherehe za jubilei ya miaka 100 ya upadri zimehitimishwa kwa kilele cha jubilei hizo ambazo kimefanyika katika Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Na moja ya mambo ambayo Kanisa Katoliki linajivunia nchini Tanzania ni kuongezeka kwa idadi ya mapadri hapa nchini ambao wanaendelea kulitumikia kanisa kwa uaminifu. Nikukaribisha sasa uweze kuwasikiliza baadhi ya mapadri wachache ambao kutokana na huduma ambazo wanazitoa kwa Kanisa Katoliki Tanzania, waamini wanaendelea kushibishwa na kulishwa neno kupitia katika mikono yao.
Jina langu naitwa Padre Godfrey Maynard Mangomes Komba, natokea Jimbo Kuu la Songea. Mimi ni paroko wa parokia ya Ligunga iliyo katika Jimbo Kuu la Songea. Nimefurahi kwamba leo nipo hapa Jimbo la Kondoa kwa Mhashamu Askofu Bernardin Mfumbusa ambaye ni mwenzetu katika miaka 25 ya upadre. Tumefurahi sana kwamba katika mwaka wetu tunaye askofu ambaye anatuwakilisha katika nafasi hiyo. Tunamshukuru Mungu sana. Miaka hii 25 unaona lazima tuichukue pia kwa imani. Imani hasa inayozaa unyenyekevu. Kwa hivyo ndio utumishi wetu unalala katika unyenyekevu, kumtanguliza Mungu na sisi kufuata ili tuweze kufanya yale anayotaka Mungu. Kwa hiyo basi tunamshukuru sana. Katika mazingira hayo pengine tumefaulu na mazingira mengine tumeshindwa, lakini basi kufaulu ni kitu cha kumshukuru Mungu, lakini kule kushindwa tuchukue kama fursa katika safari yetu ya utumishi.
Naitwa Padre Albert Mligo, natoka jimbo la Njombe, ni paroko wa parokia ya Matamba karibu na hifadhi ya taifa huko Kitulo. Nipo hapa jimbo la Kondoa katika kusherekea miaka 25 jubilei yangu, lakini basi tumeungana na Askofu Mfumbusa wa jimbo la Kondoa ambaye ni mwanadarasa wetu kwa mwaka 92 tuliopewa padre, tushirikiane naye katika kumshukuru Mungu. Jubilei ni kumshukuru Mungu, kwa ni mwaka wa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa yote aliyotutendea kwa miaka 25. Kwa tunaungana na Askofu Bernard Mfumbusa kumshukuru Mungu kwa wema na upendo wake kwa miaka 25 ya utumishi wetu katika kanisa. Nami binafsi pamoja na Askofu Mfumbusa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutuweka hai na kutudumisha katika utumishi mtakatifu kwa miaka 25 kama makuhani, kama watumishi wa kanisa. Basi ninafurahi kuwepo hapa Kondoa pamoja na mapadre wenzangu wa kundi letu kushirikiana na Askofu Mfumbusa kumshukuru Mungu kwa wema na ukarimu wake kwa yote aliyotutendea miaka 25. Ujumbe wetu kwa wanakanisa, kwa waumini, kwamba basi tudumu kumtumikia Mungu, tuitafute ile tunu ya kurithi ufalme wa Mungu, tudumu tukimtumikia Mungu na kuwatumikia watu, tuwahudumie kwa mapendo kadiri Mungu anavyotutaka tuwatendee watu wetu, ili hatimaye tuseme sisi ni watumishi tusio na faida, tumetimiza tu yale tuliyotakiwa kufanya. Tumsifu Yesu Kristo.
Naitwa Padri Andrea Mlanda Magesa Msonge, ni mzaliwa wa Ukerewe na ni padri ninayehudumu katika jimbo la Bunda. Nipo hapa Kondoa katika adhimisho la miaka 25 katika daraja takatifu la upadri, jubilei ambayo imetukusanya sisi sote katika nchi nzima tuweze kushiriki kazi njema ambayo Mwenyezi Mungu ameidhihirisha katika utume wa maisha yetu hapa duniani. Sisi ni mapadri tunaotenda kazi kwa niaba ya Yesu Kristo alipotutuma Enendeni ulimwenguni mwote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Ni jukumu ambalo tumelipokea katika daraja takatifu tangu mwaka 1992. Ziko changamoto nyingi. Maisha haya kama tujuavyo, utumishi kwa Mungu ni kutumikia ufalme wa mbinguni, lakini wakati huo huo ni kupambana na ufalme ule wa kidunia ambao Ibilisi ameutangaza katika miliki hii ya kidunia. Na changamoto nyingi tunazokutana nazo hasa hasa zinatokana na ule upinzani, kwa sababu neno la Mungu linakwenda kinyume cha yale mambo ya kidunia. Shida nyingi zinazotokana na hali nzima ya kidunia pengine zinakatisha tamaa na pengine zinaleta matumaini, lakini tunapewa changamoto nzima ya kuweza kutambua pasipo mpambano huu duniani hatuwezi kufikia ufalme wa mbinguni. Nawaalika waumini kuwa na imani, kustahimili na kuvumilia, na hata mapadri wenzangu ambao mnakutana na changamoto mbalimbali za maisha, msikate tamaa, bali muendelee kupambana na kuliweka neno la Mungu na msalaba wa Yesu Kristo uwe ni kiini kinachotangulia katika kazi hii ya kitume. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa utume huu wa miaka 25, na ninaomba azidi kubariki kazi njema na hii ngano inayopandwa izidi kuchipuka katika sehemu mbalimbali na kuweza kuenea na kukidhi hitaji la ulimwengu kwa kueneza neno la Mungu na roho nyingi ziweze kufika mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.
Mimi ni Padri Venance Ndalichako wa jimbo la Kigoma, na namshukuru Mungu kwamba mwaka huu 2017 mimi ni mmoja kati ya mapadri ambao tumetimiza miaka 25 ya upadri. Kwa namna pekee pia namshukuru Mungu kwamba safari yetu ya wito na malezi ya upadri nimekuwa pamoja na Baba Askofu Bernardin Mfumbusa tangu tunasoma masomo ya falsafa Kibosho na baadaye Segerea Seminari Dar es Salaam, na tumekwenda pamoja mpaka sasa hivi, na ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba mshikamano huu tuliokuwa nao tangu shuleni tumeendelea kuwa nao hapa, na takribani watu 35 ambao tumepadrishwa pamoja na Baba Askofu Mfumbusa, basi tuko hapa. Mimi miaka yangu 25 ya upadri, namshukuru Mungu kwamba kwa kiasi kikubwa nimefanya kazi ya kulea vijana, na katika hiyo miaka ambayo tumefanya kazi ya kulea vijana, miaka kadhaa tumekuwa pamoja na Baba Askofu Bernardin Mfumbusa kule Nyegezi St. Augustine University tukiwa tunafundisha pamoja. Basi baadaye yeye mwenzetu akachaguliwa kuwa askofu, tukiwa tuko tunafanya naye kazi pamoja. Na basi mimi mpaka sasa hivi naendelea na kazi hiyo, niko Ruaha Catholic University kule Iringa. Mimi ni mzaliwa wa jimbo la Kigoma, lakini katika miaka yangu 25 ya upadri ni miaka 7 tu nimefanya kazi jimboni kwangu Kigoma, lakini yote inaonyesha jinsi gani ambavyo utume wa kanisa ni mpana. Sisi tukiwa mapadri tunakuwa mapadri wa kulea Wakristo wetu wa hapo hapo, lakini pia tunakuwa na umisionari kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyosema, mtakuwa mashahidi wangu mpaka miisho ya dunia. Kwa hiyo nafurahi kwamba hata napokuwa Iringa au Mwanza bado nafanya utume ule ule ambao ndio utume wa msingi wa kanisa. Na basi nampongeza kwa namna ya pekee mwana darasa wangu Baba Askofu Bernardin Mfumbusa na wenzangu wote, na tunaombeni na nyinyi waumini muendelee kutuombea kwa Mungu na mjiunge na sisi pia kumshukuru Mungu kwa zawadi hii ya wito na kutuwezesha kumtumikia kwa miaka hii 25. Tumsifu Yesu Kristo.
Mimi ni Padri Stanislaus Simtowe kwa parokia ya Ilembo na hudumu kwa nafasi ya paroko. Ni mzaliwa wa parokia ya Kamsamba, jimbo Katoliki la Mbeya. Mimi nimekuja Kondoa Katika adhimisho la jubilei ya miaka 25 kuungana na Mhashamu Askofu Bernardini Mfumbusa ambaye ni askofu wa jimbo hili la Kondoa. Mimi nimemaliza miaka 25 katika utumishi kama padre daraja la pili. Ni mwadhimishaji wa mafumbo matakatifu Kristo Sakramenti. Napata nafasi kama mapadi wengine, sisi ni Kristo mwingine, Alter Christus. Kwa nafasi hiyo tunajitambulisha zaidi kuwa na Kristo. Sasa yapo mafanikio katika kazi hiyo ambao kimsingi huwezi kuyapima kwa sababu huwezi kuangalia matokeo yake waziwazi, mambo yanayohusu kiroho. Lakini pia ziko changamoto katika kazi hii ya utumishi. Sisi kama Alter Christus au Kristo mwingine, wakati mwingine tunashindwa kumwakilisha Kristo kama alivyo kwa sababu ya ubinadamu wetu. Na hivyo katika jubilei hii, na kama ilivyo maana ya jubilei pia, jubilei ni shangwe, lakini pia jubilei ni toba. Na hivyo kwa nafasi hii mimi niungane na mapadi wenzetu na hasa wajubilanti wa mwaka huu kuomba huruma ya Mwenyezi Mungu, lakini pia kwa vile tunaweza kuwa tumehudumu tukimwakilisha Kristo tusifikie viwango vile, tunaomba msamaha kwa nafasi hii, na hii ndiyo jubilei pia. Lakini pia tuwe, kwa vile ni wawakilishi wa Kristo, tutambue wapo wakosefu katika ulimwengu huu. Mwaka huu tutangaze kama mwaka wa huruma, wahurumia wakosefu, tukishika nafasi ya Kristo. Lakini yapo mafanikio tunayoyapata kutoka kwa waumini wetu, ingawa hatuwezi kuevaluate, hatuwezi kupima mambo ya kiroho, lakini matunda yake tunapata kutokana na waumini wanaokuwa wakarimu kwa watu wetu, na hivyo tunaweza tukapima kazi hii kwamba walau kwa kiwango cha kibinadamu kuna mafanikio, na hivyo tunasonga mbele pasipo kukata tamaa. Niwaalike waamini wote, niwaalike na mapadi wote kuungana kwa dhati katika kumtangaza Kristo, na hasa kwa ushuhuda wa maisha yetu, maneno yetu na matendo yetu ya kila siku. Tumuombe Mungu atujalie siku zote neema zake tuweze kufanikisha jukumu hili takatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Mimi naitwa Padre Andrea Keramie kutoka jimbo la Kigoma. Nafanya kazi katika parokia ya Mabamba, wilaya ya Kibondo. Nimekuja hapa Kondoa kwa ajili ya jubilei ya miaka 25 ambayo tunasherehekea pamoja na baba yetu Askofu Bernard Mfumbusa wa jimbo hili la Kondoa. Katika miaka hii 25 nimeweza kufanya kazi zaidi maparokiani, kazi za uinjilishaji. Nimebatiza watu wengi tu, nimetoa sakramenti mbalimbali na nimeweza kuwa nafasi hii ya paroko kwa miaka 11, lakini pia nimeweza kufanya kazi kama paroko msaidizi kwa miaka kadhaa, na pia niliwahi kuwa mkuu wa dekania. Katika miaka hii 25 nilichoona kwamba kimetusaidia kwanza ni umoja, hasa wanadarasa letu hili ambalo tulianza miaka mitatu kujiandaa katika jubilei hii. Tulifanya mafungo ya kwanza kule Ifakara, tukafanya mafungo ya pili mwaka jana kule Zanzibar, na mwaka huu mwezi wa 4 tulikwenda kuhiji nchi takatifu kule Misri, Jordan na Israeli.
Na sasa tumefurahi sana, tunaenda kudumisha umoja huu na tumekubaliana kwamba tutakuwa tunakutana walau kila baada ya miaka miwili katika kukutana, kupongezana, kufarijiana na kuendeleza umoja huu. Ni kitu kizuri cha kujifundisha hasa kwa wale wanaotufuata. Kwa kweli tumefanya kama tumeanza na ni kitu kizuri sana, tumeweza kuungana wale wa darasa letu waliosoma Segerea, Kipalapala na Peramiho. Kwa kweli kuwaunganisha wote ni kazi nzuri sana. Kumbe tunawaomba muendelee kutuombea ili tuweze kusherehekea miaka mingine 25 ijayo. Asanteni sana.
Mimi ni Padre Wenceslaus Cassian Bavo Kayera wa jimbo la Ifakara. Nimekuja hapa jimbo la Kondoa kushirikiana na Mhashamu Askofu Bernardin Mfumbusa katika kuadhimisha jubilei ya miaka 25 ya upadre. Mhashamu Baba Askofu tulisoma naye kidato cha 5 na cha 6 Seminari St. Peters Morogoro. Na mwaka huu kwa pamoja tunasherehekea jubilei ya miaka 25. Ni tukio kubwa na la furaha sana. Katika miaka 25 tuna mambo mengi ya kukumbuka. Tumekuwa mapadre na tumepata majukumu mbalimbali. Mimi binafsi nimekuwa katibu wa jimbo la Mahenge, nimekuwa pia katibu sasa wa jimbo la Ifakara, nimekuwa pia paroko katika parokia mbili, nimewahi pia kuwa mwenyekiti wa mapadre wa jimbo la Mahenge na Ifakara, na baadaye nikawa mhasibu wa umoja wa mapadre wa jimbo Tanzania. Basi katika majukumu mengi ninayotekeleza ya ofisi na ya uparoko, kuna mambo mengi tunakutana nayo. Kwa sasa hivi dunia imebadilika, ina mambo mengi. Utandawazi kuna namna moja au nyingine unaathiri imani, unaathiri Wakristo wetu. Basi ni wajibu wetu mapadre kuongeza juhudi na nguvu katika kuwafundisha katekisimu ili Wakristo wetu wasivutwe zaidi na mambo ya dunia, bali wavutwe zaidi katika kumfuasa Mungu. Tuko mapadre karibu 40 ambao mwaka huu tunaadhimisha jubilei ya miaka 25 ya upadre ambao tumefika hapa Kondoa. Tumefurahi sana, tumepokelewa vizuri na Baba Askofu na mapadre na watawa na waamini, na tunaamini kwamba mapokezi haya na sherehe hii yote itatupa nguvu zaidi ya kuongeza juhudi katika kazi zetu tutakaporudi huko majimboni kwetu. Tunawaalika wanakondoa kututembelea na sisi pia katika majimbo yetu, waone kazi tunazozifanya, na basi tuendelee kumwomba Mungu atujalie nguvu ili basi kazi ambayo tumekabidhiwa ya kuchunga kanisa la Mungu iweze kuendelea. Na pia tunawaasa vijana wa kiume waweze kuingia katika wito wa upadre ili kuweza kuongeza nguvu ya kumtumikia Kristo. Mapadre bado ni wachache, lakini waumini wanazidi kuongezeka kwa nguvu kubwa sana. Kwa hiyo tunawaalika wajiunge, sisi ndo tunazeeka, tunahitaji damu mpya, damu changa waweze kuja kuchukua nafasi zetu hapo mbele ya safari. Basi natakieni nyote baraka za Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu aweze kuwapa nguvu, awalinde, awaimarishe, muweze kweli kuwa mashuhuda wa imani yenu. Asanteni sana na tumsifu Yesu Kristo.
Kristu tumaini letu. Ndugu zangu, yameshasemwa mambo mengi. Mimi leo hii nakumbuka miaka 25 iliyopita katika hilo kanisa la zamani, tarehe 14 Juni nilipopata upadrisho pamoja na Padri Onesmo Makami. Miaka 25 iliyopita ni kama jana. Wakati ule tulikuwa wawili, lakini basi leo hii tunao hawa wenzetu 35. Mimi kwa niaba ya hao wenzangu ambao tumekuwa nao kwa siku karibu tatu hapa, tukisali, tukimwomba Mungu, tukitafakari maisha yetu, sina mambo mengi. Jambo la kwanza kabisa ni kuomba tu muendelee kutuombea. Kama nilivyosema, tulianza haya maisha tukiwa 56, lakini wenzetu 9 walishatangulia. Naamini wako mbele ya Mungu kazi walioifanya. Na mimi sina uhakika kama tutapata tena bahati ya kukutana kama tulivyokutana. Kwa hiyo mzidi kutuombea. Mungu abariki kila mmoja wetu. Mungu abariki kazi tutakazokuwa tunazifanya. Neno la pili kwa kweli ni shukrani pia kwa niaba ya wenzangu wote.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa hii neema ya wito. Tunamshukuru Mungu kwa ukarimu wake katika hii miaka yote 25. Pili basi tunawashukuru mimi binafsi wanakondoa wote. Tangu mliponipokea miaka 7 ile iliyopita, mmekuwa mkinisaidia kwa hali, kwa mali, na katika miaka hii kwa kweli sikujisikia pweke. Mmekuwa pamoja nami na kwa kweli imenifariji sana. Tunao marafiki wa Kondoa, mara nyingi tunataja kwamba ni wa Dar es Salaam, Dodoma, Arusha, Moshi na sehemu nyingineko, lakini hasa hizi nilizozitaja wamekuwa na sisi kwa namna ya pekee. Kwa hiyo tunawashukuru na tunazidi kuwaombea. Kwa namna ya pekee mimi ningependa sana kuishukuru serikali ya wilaya. Kwa miaka 7 tumeweza kufanya mambo mengi, lakini kwa kweli haya mambo si tu kwa nguvu yetu. Mfano ujenzi wa kanisa hili, tulipata unafuu wa kodi kutoka serikalini, na kuna vitu vingine pia tunanunua tunaopata unafuu wa kodi kwa sababu serikali inathamini kazi za mashirika kama ya kwetu. Kiwanja cha Bicha ambacho tunategemea kujenga nyumba na chenyewe pia ni kiwanja ambacho tumepewa na serikali. Kwa hiyo pamoja na hilo, ningependa kumshukuru mkuu wa wilaya, ningependa kumshukuru vyombo vya usalama, ningependa kuwashukuru wale wote ambao wanatupa misaada mbalimbali kuhakikisha kwamba tunaweza kufanya kazi yetu ya uinjilishaji kwa amani. Kwa namna pekee kabisa ningependa kuwashukuru maaskofu Katoliki Tanzania. Mimi nilipoambiwa kwamba anakuja kuwa askofu wa Kondoa, sikuwa nimeandaliwa mahali popote kuwa askofu, na uongozi katika level hii una changamoto nyingi, lakini maaskofu wengi waliniita majimboni kwao kunieleza mambo mbalimbali na kunipa moyo, na kwa kweli mimi naamini kwamba haya tuliyoyafanya kwa kiasi kikubwa ni kwa sababu ya hawa maaskofu na moyo ambao wamekuwa wakitutia. Kwa hiyo mimi ningependa tuwapigie makofi maaskofu wa Tanzania. Basi kabla sijafika mwisho, ningependa kusema neno dogo kuhusu wanakwaya. Maana mimi mnafahamu pia ni mwimbaji maarufu. Sasa hawa wanakwaya walisema kwamba wangependa kweli kwaya zote za jimbo zije, lakini ilishindikana. Wamekuja wawakilishi kutoka parokia zetu zote, na nadhani mtaungana mkono na mimi kwamba kweli kwaya zetu zinafanya uinjilishaji mkubwa, na uinjilishaji wa sasa ni uinjilishaji kidogo tofauti labda na zamani. Kwa hiyo basi mimi ningependa tu kuambia wanakwaya kwa kushirikiana na hii idara yetu ya mawasiliano na Baraza la Maaskofu ambayo mimi naiongoza, idara ya habari ya AMECEA, sisi tutawasapoti muweze kurekodi kama mnavyosema.